To my channel. And also press this bell icon.
Mwaka huu tumefanya usajili mzuri. Mimi nikisemaga mnasema anaongeza chumvi, anaogesha. Amesema Suleiman Harub ya kwamba mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na usajili ambao tumeufanya ni usajili wa kwenda kurejesha hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Mafinga, ndugu zanguni wana Iringa, heshima ya mnyama, heshima ya Simba Sports Club inaenda kurudi msimu wa 2025 2026. Tumechoka kuchezewa sharubu na watoto wadogo, na mwaka huu ndiyo mwisho wao. Mwaka huu ndiyo kiama chao. Mnyama anarejea kwenye ufalme wake. Aina ya usajili tuliyoufanya, aina ya wachezaji tuliowaleta, aina ya madude ambayo tumeyaleta Simba Sports Club, niwahakikishie wana Mafinga, msimu huu ni ubaya ubwela pati 2. Tumesajili wachezaji wa madaraja tofauti, na ukiangalia wachezaji timu tulizowatoa unapata taswira halisi ya kwamba mwaka huu tumesajili wachezaji wa aina gani. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili wachezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumesajili mchezaji kutoka Wydad Casablanca. Hii Simba ninayozungumzia hapa, tumemsajili mchezaji kutoka Tunisia, yuko Simba Sports Club. Hii Simba ni ya hatari vibaya mno msimu huu. Ndugu zangu wana Mafinga, mwaka huu mtafurahi. Wachezaji tuliowaleta ni wachezaji ambao kwanza wana ubora wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini pili, uzoefu wao utakwenda kutusaidia pakubwa kwenye vita mbalimbali ambayo tunakwenda kupambana kuanzia tarehe 10 na kwenda mbele. Lakini kama haitoshi, ni wachezaji ambao tunaamini kwa ubora wao, kwa tamaa yao ya mafanikio, kiu yao ya mafanikio, njaa yao ya mafanikio itakwenda kutuvusha wana Simba msimu huu. Wana Mafinga, jiandaeni kunenepa, jiandaeni kufurahi. Timu yetu imekamilika, hilo wala halihitaji ramli. Timu yetu imekamilika. Ukiangalia golini, Musa Kamara kabaki, lakini vile vile tumemwongezea kijana mwingine aliyekuwa bora zaidi, bado hatujamtambulisha. Endeleeni kuvuta subira, lakini anakuja unyamani.
Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunawataka waje. Waje waje tunawataka waje. Aya nasema waje nawataka waje, au nasema waje. Waje waje nawataka waje. Waje waje tunataka waje. Aya nasema waje tunataka waje, au nasema waje. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hiyo ni eneo la golikipa ambalo tumeliimarisha na limekuwa bora kweli kweli. Upande wetu wa kulia hauna mashaka hata kidogo, kila mtu anajua Baba Esther yuko pale, Duchu yuko pale, wanakwenda kufanya ubaya ubwela msimu huu. Upande wa kushoto tumepaboresha zaidi, tumeleta watu wengine waliokuwa imara na bora zaidi. Yuko bwana mdogo Anthony Mligo, yuko bwana mdogo Nabi Kamara, wanakaa upande wa kushoto. Ndugu zanguni, hapo labda ipite hewa, lakini sio kiumbe cha binadamu.
Ninaposema mwaka huu tumesajili, mwaka huu tumesajili kweli kweli ndugu zanguni. Hapo katikati kwenye 4 na 5 ndio tumeongeza vitu vya kutisha. Kwanza Inspector Karaboue Chamou Kabaki yuko pale kwa ajili ya kazi hizo. Lakini vile vile Gazameni Abdulrazak Hamza bado yuko pale pale kwa ajili ya kazi zake za kistaarabu. Lakini kama haitoshi, tumeshusha mashine nyingine kutoka uzunguni. Mtu mmoja hapo anaitwa The Rock kutoka Afrika Kusini, kutoka Mamelodi Sundowns, yuko hapo kwa ajili ya kazi hizi. Na niwaambie tu wasifu wa huyu mchezaji, amecheza Israeli, amecheza Ureno, amecheza Afrika Kusini. Huyu hawezi kuwa mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu zanguni, ni mchezaji wa daraja la juu mno, anakwenda kulinda pale kwenye eneo la ulinzi. Mwaka huu tumedhamiria ubaya kweli kweli. Katikati ya kiwanja ndio kuna hatari ya kufa mtu. Acha nisimalizie utamu, tukutane Simba Day.
Oya wana Simba.
Nitakuwa mji nyinyi. Basi wacha nimalizie kidogo. Katikati ya kiwanja Yusuf Ali Kagoma yuko pale, kazi zake mnazijua, huyo hahitaji maelezo. Lakini Kagoma tumeongezea mashine nyingine ya maana kweli kweli, anaitwa Kunta Kinte, anakaa naye pale chini, ana hatari vibaya mno. Mtakuwa mji Simba Day. Kwa uhondo mtakuwa mji Simba Day. Lakini haya ni majina tu, mkitaka kufaidi zaidi tukutane Simba Day. Lakini eneo la mbele huko ndo kuna hatari kubwa vibaya mno. Ndugu zangu, nawahakikishia wale watu wa mstari wa mbele kuanzia namba 8 kwenda mbele, kama una shamba la mbao la miti na kuruhusu, unaweza ukabeti ukaweka bondi. Mwaka huu ule mstari wetu wa mbele kuanzia kwa Jean Charles Ahoua, mchezaji bora wa ligi msimu uliopita, kwa Neo Maema, kwa Volcano Elie Mpanzu, kwa Joshua Mutale, sijamtaja Jonathan Sowah, sijamtaja Mfalme Selemani Mwalimu Gomez. Ndugu zanguni, itoshe kuwaeleza tu ya kwamba mwaka huu timu tunayo. Yaani kwa lugha nyepesi tu, timu tunayo. Kifute kwa Kihehe mnasemaje timu tunayo? Itimu twinalo. Itimu twinalo. Ndugu zangu Wahehe, mwaka huu itimu timu tunayo ndugu zanguni. Madhila tuliyopitia kwa miaka 4, majonzi tuliyopitia kwa miaka 4, machungu tuliyopitia kwa miaka 4, huu ndio mwisho wake. Wachezaji tuliokuwa nao watakwenda kutufuta hayo machozi yaliyodumu kwenye mioyo yetu na yaliyokaukana kwenye macho yetu kwa kipindi cha miaka 4. Kazi hiyo watakwenda kuifanya. Ndugu zanguni, wana Mafinga, wana Iringa.